Sheikh Kilango ametoa kauli hiyo ofisini kwake ikiwa ni siku chache baada ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tuitumie fursa hii katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba sana Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mazingira magumu yaliyokuwepo ya hali ya hewa, lakini na majanga mbalimbali ambayo yanayojitokeza katika maeneo yetu. Kwa jambo kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza aijalie nchi yetu kuwa na amani, lakini atuepushie na yale mabalaa yote na viashiria vyake. Lakini Ramadhani iende ikatengeneze nyoyo na nafsi zetu.
Sambamba na hilo, Sheikh Kilango amewataka baadhi ya wafanyabiashara kuacha tabia kupandisha bei ya bidhaa mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili wapate faida duniani na akhera.
Ukiingia katika baadhi ya masoko yetu biashara zimepanda. Ukiangalia biashara za magimbi, maharagwe na vinginevyo, vyote viko juu. Kwa twawaasa Waislamu msende kupandisha biashara hizo kwa lengo la kujipatia kipato kwa wakati huu, kwani Ramadhani ni mwezi ambao uloletwa kwetu kama ofa maalum ambayo ukiitumia vizuri utakuwa umepata faida, na ukiitumia vibaya Ramadhani itaondoka kwako ukiwa na hasara.
Katika jitihada za kuwasaidia wenye uhitaji, Ibrahim Musa Makange, amiri wa kamati ya maafa hususan kwa Waislamu, ameeleza jitihada zinazofanywa na kamati hiyo.
Hivi tunavyosema tuko katika utaratibu mzuri ambao mlezi wetu sasa ni shekhe wa mkoa na kuanza kufanya jambo hilo tangu Ramadhani ya mwanzo ilivyoanza. Tumeanza na gereza la mkoa wa Morogoro ambao kuna wafungaji 100 na kitu, inategemea kuingia na kutoka kina wazidi 110. Hao tunahakikisha kwamba wanafuturu na wanapata daku, na tunakusudia kufikia magereza yote yaliyokuwa yamezunguka huu mkoa wa Morogoro.
Juma Kitunga, naibu amiri wa kamati hiyo, ametaja baadhi ya mahitaji muhimu ya kuwasaidia wafungwa wanaofunga katika gereza la mahabusu la Morogoro mjini.
Mchele unakuta kama ni takriban kama kilo 1500 kwa mwezi, mafuta lita kama 67 kwa mwezi, tambi kilo kama 60 600 kwa mwezi, maharagi kilo kama 300 kwa mwezi, sukari kama kilo 60 kwa mwezi, tende box kama 30 kwa mwezi. Wameomba na zulia la kuswalia kama mita 10 lenye urefu upana kama mita 5. Haya ni maombi ambayo tumepewa na gereza moja tu, gereza la mahabusu Morogoro mjini, acha magereza mengine.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.